Mpya kutoka kwa wananchi Young Africans leo, wachezaji walikuwa wamepewa mapumziko wote kwa ujumla, na kesho watarejea kikosini kwa ajili ya mwendelezo wa pre-season ya maandalizi kuelekea msimu unaokuja wa 2024 2025. Ali Shaban Kamwe, afisa habari wa wananchi Young Africans, amefunguka na kuweka wazi kila kitu ambacho kinaendelea Young Africans. Young Africans bado hawajamaliza usajili wao na sakata la Baleke ameweza kulizungumza akasema kama ni mchezaji ambaye tayari wamekwisha kumsajili, muda wowote ukifika, muda sahihi kwa upande wake ataweza kutangazwa rasmi kunako kikosi cha wananchi Young Africans. Hivyo ni swala la kusubiri kuona nini ambacho kitaenda kutokea kwa upande wao, lakini maandalizi kwa upande wao hapo kesho yataendelea. Lakini pia amezungumza kuhusiana na maandalizi ya kuelekea siku ya mwananchi na ameweka wazi na kuwataka mashabiki waweze kujiandaa na kujiweka tayari kwa ajili ya maandalizi ya kuweza kurejea, ya kuweza kuja Dar es Salaam kwa wale ambao wako nje ya Dar es Salaam kujumuika pamoja na wachezaji pamoja na benchi la ufundi kwa jumla kunako siku ya wananchi. Lakini bado hawajamaliza kuhusiana na Skudu Makudubela, ameweka wazi bado kuna thank you zitatoka kwa wachezaji, kuna maongezi yanafanyika ili kuweka kila kitu sawa. Lakini pia ameweza kuzungumza kuhusiana na swala zima la usajili pia bado utaendelea. Sio Baleke tu ambaye anatazamiwa na watu wengi kuweza kusajiliwa Young Africans, bali kuna mashine zingine zitaenda kushuka kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans. Asante kwa kuchagua Mtanange TV. Maoni yako ni muhimu, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa mbalimbali za kimichezo kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube chaneli yetu ya Mtanange TV.